Mrengo wa Kenya Kwanza unaongozwa na Rais William Ruto na ule wa Azimio One Kenya unaongozwa na Raila Amolo Odinga watamenyana katika bunge la kitaifa na lile la seneti kwa mara nyingine, kwani wabunge wanatarajiwa kuchagua kiongozi wa wengi na wachache katika bunge la kitaifa na lile la seneti. Azimio la Umoja wakiongozwa na vinara wao Raila Amolo Odinga, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kinara wa NARC Kenya Martha Karua, hii leo waliandaa mkutano wa dharura eneo la Stony Athi, kaunti ya Machakos, kujadili ni viongozi wa gani watakaowakilisha mrengo huo katika kipute ya uchaguzi wa kiongozi wa wengi na wachache bungeni.
To stop the legislature from offering itself for state capture and have it play its oversight role over the government. Parliament must say no to attempts by a rogue executive to intimidate and profile civil servants and security agencies.
Take up your roles in the Parliament of Kenya, that is both National Assembly and Senate. You deliver to your constituents and to the entire nation.
Kufikia sasa wabunge John Mbadi, Opiyo Wandayi na Junet Mohamed wameonyesha nia yao ya kuwania vyeo hivyo katika bunge la kitaifa, huku maseneta Fatuma Dullo na Agnes Kavindu wakionyesha nia yao ya kunyakua vyeo hivyo katika seneti.
Our competitors were able to penetrate between your front and divide you. See? Divide and rule is a very old, tested tactic in the military, that you divide them so that they become weak and then you can be able to rule them.
An army that does not meet to plan can be dispersed with just one rungu.
Odinga amewataka viongozi wanaoegemea mrengo wa Azimio kutokubali hongo ya serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto.
So if you do not bond and become united, you are going to be ruled throughout the life of this parliament. Yet you have got the numbers, the strength to be able to be the rulers in the house.
So we are the largest party in parliament. We therefore deserve to have the majority leader and the majority whip and all things that go with the majority. You shall not be able to stake your claim without discussing, caucusing together and going forward strong.
Raila ameshikilia kuwa mrengo huo uko na idadi kubwa katika bunge la kitaifa na kuwataka kuhakikisha kuwa mrengo huo umenyakua nafasi hizo wiki ijayo.
Is that we find ourselves in this position where we are the majority party in parliament, but we are not holding government. That means, one, that we stick together so that we are able to claim our space. And when I say majority party, it includes those who have started contracting new marriages without a proper divorce.
Isitoshe, mrengo huo pia unapania kuchagua wenyekiti wa kamati mbalimbali bungeni. Kulingana na msajili wa vyama Anne Nderitu, mrengo wa Azimio One Kenya una idadi kubwa ya viongozi katika bunge la kitaifa na wabunge 185, ila ni idadi ambayo imepungua maradufu baada ya vyama kadhaa kugura muungano huo na kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza. Kwa mfano, chama cha UDM kinachoongozwa na seneta wa Mandera Ali Roba, chama cha PA kinachoongozwa na spika wa seneti Amason Kingi na Maendeleo Chapchap ya Alfred Mutua na wabunge wao wamejiunga na mrengo wa Rais William Ruto. Na upande wa seneti, mrengo wa Kenya Kwanza una idadi kubwa na maseneta 36 huku Azimio ikiwa na maseneta 30. Hii ina maana kuwa huenda mrengo wa Azimio ukapoteza jitihada zao za kunyakua nafasi ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na lile la seneti, ila huenda mrengo huo ukapokea nafasi ya kiongozi wa wachache bungeni. Macho yote sasa yameelekezwa katika bungeni, huku wabunge wakitarajiwa kuchagua kiongozi wa wengi na wachache katika bunge la kitaifa na lile la seneti wiki ijayo. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.